Wananchi wa wilaya Ukerewe wanataka kujua chuo hiki kimejengwa na serikali kwa gharama kubwa, na wanampongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri aliyoifanya ya ujenzi wa chuo cha VETA.
Ndio.
Wana rai yao tu moja, wanataka kujua ni lini chuo hiki kitaanza na nini kinakwamisha mpaka sasa, kwa nini hakijaanza kufanya kazi. Kwa hiyo wananchi wanakusikiliza, karibu sana mkuu wa chuo.
Na kushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Naitwa Mapamba, Mhandisi Mapamba, mkuu wa chuo cha VETA Mwanza. Mimi kama sehemu yangu, kazi kubwa niliyokuwa nimepewa na serikali ni kusimamia ujenzi wa chuo cha VETA Ukerewe, na ujenzi umefanyika na wananchi najua wanajua, wana hofu ambao tumekuwepo nao, na tulipofikia ndio sehemu ambayo ya kwetu tumefikia. Kitu ambacho kimesalia sana kukamilika ni ishu ya kutoa umeme kutoka kwenye pale transformer kwenda kwenye main switch ambazo ziko kwenye majumba. Wiring imefanyika, lakini pale tumeweka umeme ukiwaka ni temporary, sio ule wa moja kwa moja, kwa sababu pale tunasubiri wakati walipewa TANESCO. La pili ni nini kitaanza? Kulikuwa na kikao cha wakurugenzi wa makao makuu na wakurugenzi wa kanda ambacho kimefanyika Jumapili iliyopita, na wametoka na maazimio. Mojawapo la azimio ni kuanza na kozi fupi ambazo wanatamani mwezi unaokuja usipite, wawe wameanza hizo kozi fupi.
Kwa hiyo unawaambia wananchi mpaka kufikia mwezi ujao kozi fupi zitaanza.
Ndio maelekezo ambayo wakati ule ulikuwa umempigia, ile nilikuwa nimemwachia chuo kwa sababu sikuwepo, nilikuwa safarini, alinipigia na mimi ikabidi nimpigie mkurugenzi wa kanda sasa ambaye alikuwa ameenda kwenye hicho kikao. Ndio maelekezo ambayo amenipa kwamba wameagizwa kwamba vyuo vianze ndani ya miezi miwili hivyo vianze kwa kozi fupi, na wataleta tayari, wanajiandaa kumleta mkuu wa chuo atakayesimamia hicho chuo ndani ya muda mfupi huu kabla hizo kozi fupi hazijaanza.
Na anatarajia kufika lini mkuu wa chuo cha Ukerewe cha VETA?
Kama nilivyosema, mimi ni mkuu wa chuo cha VETA Mwanza, ila nilikuwa najenga huko. Kwa hilo zoezi na watu wa makao makuu, lakini wamesema ndani kabla kozi fupi hazijaanza mwezi ujao, kabla hazijaanza hapa katikati watafanya maamuzi yoyote ya kumleta mtu atakayesimamia hicho chuo.
Na ni kozi gani ambazo zitakuwa zinatolewa hapa?
Hawajanipa ainisho la muda kwa moja kwa sababu ya mazingira sasa ambayo nimempigia na mwenyewe ametoka kwenye kikao Dodoma, ameenda Dar es Salaam, amesema Jumatatu ndo atakuwepo Mwanza. Aidha labda akifika nitaomba tu kama itakupendeza nije hapo ofisini naye ili tuweze yale ambayo ameyapata kwenye kikao Dodoma tuweze kuyawakilisha mbele yako.
Nakushukuru sana na niwapongeze kwa kazi nzuri mnaoifanya. Nafikiri mkifika ofisini itakuwa ni rahisi sasa kujua ni kozi zipi fupi zitakazokuwa zinatolewa na zitaanza kutolewa lini, lakini pia tuweze kufahamu pia na mkuu wa chuo cha VETA Ukerewe atafika lini. Itatusaidia sana, wananchi wetu wana shauku ya kuona vijana wao wanaanza kupata mafunzo pale ili wawe na ufundi stadi pale.
Nitafikisha hizo salamu kwa mkurugenzi wangu wa kanda mapema atakapofika Jumatatu ili tuweze kuja huko na kuyaweka mazingira sawa.
Haya, asante sana, tunakushukuru.